Tuna mambo mengi tu. Leo nilipita kusalimia tu. Mtu anakaa huko nchi yake huko, yuko nchi, kwenye nchi huko, sio alishapata na uraia huko, kisa anaongea Kiswahili, sio huko, mwingine amehifadhiwa huko, anawaambieni eti wasanii wa kataeni walienda kwenye kampeni ya CCM. Ajira ya msanii si ni sanaa? Unatakaje mtu aache ajira yake? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wanaocheza Yanga ni mashabiki wa Yanga? Uchezaji ni ajira yao. Yeye hajali kwamba wewe ni shabiki, hata kadi ya hiyo klabu hana. Msanii akienda kuimba kwenye mkutano, yeye pale yuko kazini, yuko kwenye ajira yake. Tunahangaika vijana wapate ajira, wewe unasema wakatae fursa ya kupata fedha. Nani kawaambieni hao ni wanachama? Nani kawaambieni wanaenda kuimba kwa kadi? Nani kawaambieni? Nani kawaambieni nyimbo za kwaya zile zinatengenezwa na studio za walokole? Hawa wana akili au kamasi hawa? Unakataa watu wasifanye kazi, na kuna watu tunaanza kushabikia hilo. Nani kawaambieni nyimbo za injili zinatengenezwa na studio ya mlokole? Yule anayetengeneza nyimbo hizo, nani kawaambieni kaokoka? Nani kawaambieni? Tunapelekwa wapi? Tunaelekezwa, tunataka kupelekwa wapi? Chuki za kijinga hizo, chuki za kijinga. Kama mtu kaandaa mkutano na anamlipa msanii, mtu ana harusi yake anamlipa msanii, wewe inakuuma nini? Yeye ajira yake, anasomesha watoto, ana kodi ya nyumba, anaipatia kwa kipaji hicho alichompa Mungu. Ndio. Nani kawaambieni mtu anaenda kucheza timu ile? Nani kawaambieni ana kadi ya wanachama ya timu hiyo? Yeye pale haangalii kadi gani ile. Yule yeye ana studio, anakuja mwimbaji anataka kubani wimbo wake. Nani kawaambieni kama yeye si muumini wa dhehebu hilo? Nani kawaambieni anakuwa mshabiki wa dhehebu hilo? Yeye yuko kazini, kazi yake yeye ni kuchoma nyimbo. Mbona mnapangiwa tofali moja moja la chuki na ninyi mnapokea? Mambo gani ya hovyo hayo? Yaani ndio nchi Mwalimu Nyerere aliyotuachia hiyo. Mwalimu katuachia nchi ambayo hatuulizani kabila, hatuulizani dini. Ikifika Krismasi, watoto wote wa Wakristo na Waislamu wananunua nguo mpya wanaenda kwenye Krismasi. Ikifika mwezi mtukufu, hata mimi wanavaa kanzu, siku nyingine nakaribishwa kuanza kufuturu kuliko hata waliofunga. Hiyo ndio Tanzania. Leo hii tunataka tuanze kuulizana kwamba akitokea mtu yeye ni Muislamu akitengeneza wimbo wa kwaya aambiwe wewe kwa nini umewatengenezea hawa wimbo? Mambo gani hayo tunataka kwenda? Msanii aimbi kwenye kampeni tu. Simba wakiwa na Simba Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Simba. Yanga wakiwa na Yanga Day, msanii anaenda, yeye ni shabiki wa Yanga. Yeye analipwa kuimba, ndo ajira yake. Kuna mtu mmoja tu kaishiwa maarifa, anataka Tanzania igawanyike gawanyike, na sisi tunataka kuunga mkono upuzi wa aina hii. Na mimi niwaambieni, kuungaunga mkono mizaha mizaha ya watu ambao wao walishapoteza, wala hawatarajii kuwa Watanzania tena, wala hawatarajii kuja hapa, wanawaambia na maisha yao yalipo, alafu wanakuambia uharibu nchi yako. Hii ina madhara mabaya sana. Mnachukulia mambo poa poa. Yaani Mwalimu Nyerere kaota tangu yuko kijana kwamba tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere pale. Rais Magufuli akasema tujenge, wale wakubwa wote walikataa. Yeye akasema tutajenga kwa fedha yetu ya ndani. Mradi ukaanza asilimia kama 27 hivi, Mama Samia akapokea. Zimetumika zaidi ya trilioni 6.5, mradi ukakamilika. Sasa nchi ina ziada ya megawati zaidi ya 2000 za umeme. Watu wanakaa, mwingine yuko sijui Marekani, mwingine sijui Afrika Kusini, mwingine sijui Nairobi, sijui wapi. Wanasema nendeni mkalipue na lile bwawa. Alafu na wewe Mtanzania unashangilia. Unashangilia.
Mtu anataka kukupotezea megawati 2000 za ziada za umeme, unashangilia. Wanasema kachomeni na stendi ya Magufuli, kachomeni na reli, unashangilia. Yule aliyewatuma, wewe umeshajua anataka kunufaika na nini? Aliyewatuma vurugu hiyo anataka kunufaika na nini? Wewe unatumwa ufanye vurugu, yeye analipwa. Ndio maana wameng'ang'ana kila dakika. Watu wamekufa wangapi? Wanauza mili ya Watanzania wapata fedha nyingi, kwamba wakifa wengi ndio wao wanapata fedha nyingi. Na mimi nimefuatilia siasa hizi za Afrika tangu niko shule ya msingi. Mimi nimefuatilia tangu niko shule ya msingi, najua haya mambo yote. Ninyi kama hamjui, kafuatilieni Lumumba aliuawaje, kafuatilieni Nkrumah. Na mimi wakiendelea kuchokonoa nitalipuka zaidi ya hapa. Najua michezo yoyote. Simtanilinda? Simtanilinda? Wakiendelea nitalipuka zaidi ya hapa. Wangapi watanilinda? Wangapi watanilinda? Ndio. Kama wanamezea mate uranium yetu, kama wanamezea ya Tanzania, kama wanamezea makaa ya mawe ya Tanzania, kama wanamezea chuma ya Tanzania, mimi niwaambie watameza mate yataisha na watameza na ulimi. Hii nchi haitaendeshwa kwa remote. Haiwezi kuendeshwa kwa remote. Wala haitaendeshwa na vikundi vya wahuni kwamba vimejifungia tu kule alafu viendeshe remote nchi yetu. Na vijana mimi nawaambieni amkeni. Sasa hivi mmoja amepewa bilioni 5, anawaambia nyie chukueni chupa ya petroli. Mkishachukiana baadaye watawapa silaha. Fuatilieni nchi zilizowahi kuchafuka zilianzaje. Kataeni. Haya yote hayo nao waambiwa fanya hili fanya hili, wala si mali ya serikali. Nani kawaambieni barabara ni mali ya serikali? Nani kawaambieni? Barabara inaitwa ni mali ya umma, ni mali yako wewe Mtanzania. Na fedha inayojenga barabara ni yako mwenyewe Mwanatunduma. Yaani kwenye kile unachopata kuna sehemu ndiyo imekatwa ikajenga barabara, kuna sehemu ndio imekatwa ikajengwa mahakama, kuna sehemu imekatwa ndio ikajenga darasa, kuna sehemu na hakuna, mimi nimekaa hazina pale, hakuna fedha inayoitwa hii ndio ya serikali duniani kote. Hamna fedha inayoitwa hii ni ya serikali. Serikali anaratibu tu. Wengine wanasema mimi nimelipa lini? Ukinunua shati hata ya mtoto mdogo, kuna senti inaenda kujenga barabara. Unamaliza kujenga unachoma mwenyewe, alafu marekebisho unajibana mwenyewe. Na Watanzania walio wengi hawajibani, hawajengi kwa ziada, wanajibana ili wajenge.